Sijipati shimoni, ndiyo maana napapasa. Yani napenda nisipopendwa, naipendwa mwingine. Ukishapata naye kupenda, basi pendana na yeyote majaliwa.
Majaliwa,
Oh, majaliwa, yeah, majaliwa.
Majaliwa,
Austin ni nani? Austin ni mtu tu kawaida tu.
Jackson, mtu ambaye anaweza kusaidia katika hili ni Austin peke yake.
Ile postmortem nimeshafanya.
Mimi hilo haliniingii hapa.
Kwanza historia ya Saudia mimi naona we cancel kabisa. Wewe unafuata nini? Mimi nakupeleka kule Amerika, sio jua mwenyewe, Atlanta kule.
Hayo unayoongea ni sawa na mpiga ngoma ambaye apunga pepo ambaye hayuko karibu.
Kila kicheza yualiwa.
Nilipata tetesi za kuwa huyu mume wangu ana kazi ya kucheza kamari. Ni kweli?
Kanisa la poromoka atalifilisisha lile. Toa ndugu, toa ndugu, nikacheze kamare.
Wewe utapigwa kwa radi.
Hawajua wanikemea kipepo kishetani. Sasa nashindwa, kwani kuna ubaya gani?
Calm down, calm down.
Calm down ya kwenda wapi? Sisi hapa hatujasoma, acha nikwambie. Kama uko na kizungu chako huko kwenu.
Waelekea wapi?
Usuli shaniambia wewe nimepoteza dira mimi.
Kitabu cha Mungu chasema ni nini pastor aenda akacheze kamari.
Una mapenzi yalivyotawala ulimwengu, kuna wale wafurahi wengine machungu.
Unajua huku kukutana kwetu kunafanya nikumbuke hadithi ya Biblia yule ya mwana mpotevu. Yule mwana mpotevu alivyorudi nyumbani aliandaliwa sherehe kubwa sana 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 na babake. Lakini mimi mwanangu Hana nilioko nao ni furaha tele. Niko na furaha kubwa sana kwa kurudi nyumbani. Langu kubwa ni kukuachia tu baraka mwanangu, maana sina la kukufanyia sherehe. Nakukaribisha sana tena sana sana mwanangu.
Karibu mama Kikatembe, tangu ulipoondoka mpaka leo, mpaka Katembe kwa mkubwa na mwanangu kaenda kapotea kabisa mpaka leo. Karibu mama. Ana karibu ana. Karibu ana, tulize mioyo yetu ana mwanangu.
Nashukuru mama, nashukuru baba. Asanteni kwa kunikaribisha. Mama, Katembe wangu yuko wapi?
Mama ameenda shule, Katembe kwa mkubwa, Katembe ameenda shule.
Na mimi namisi Katembe wangu.
Atakuja lunch, atakuja.
Dadangu.
Karibu mama.
Nakumisi.
Karibu Ana.
Abigail, I've been thinking about what you are going through kulingana na mahusiano yako. Kweli unajiona uko huru, lakini mimi nakuona kama uko jela, ama tuseme uko kifungo huru. Kuna wale wanaosema kwamba dawa ya moto ni moto. Najua kuna maumivu makali sana juu ya Jackson kwa yale yote ambayo amekutendea, na hayo ndio ambayo yanapitia wanadamu. Lakini ninayo imani roho yako itatulia na utafanya kazi zako vizuri sana na utazidi kuendelea endapo utarudisha moyo wako nyuma na urudiane na Jackson. Ni ngumu, na naona kiupande wako naona ni ngumu, lakini hiyo ndo suluhu peke yake iliyobaki.
Daktari, yote umeongea ni maneno ya busara sana. Ingawa kama ni kumsamehe Jack, nilimsamehe miaka mingi sana iliyopita.
Lakini Abigail, kama ulimsamehe, kwa nini basi usimruhusu akaja akaona angalau mtoto wake? Amuone, amshike. Ile ndo raha ya baba.
Kusema ukweli, mi naona ikiwa ngumu sana.
Usifanye ikawa ngumu. Jinsi unavyofanya kuwa ngumu, inakuwa ngumu kwako. Lakini endapo utamruhusu itakuwa rahisi, na ule mzigo ambao unauhisi kwa sasa utashuka, na utaona kila kitu kinaenda sawa tu.
Daktari, mimi ningeomba unipatie muda niweze kukaa chini na kulifikiria hili swala. Kwa sasa nina mambo mengi yako mbele yangu ninastahili kushughulikia, ila nitaweza kulitia maanani.
Na kuomba tafadhali, endapo utafanya maamuzi, fanya maamuzi ya busara.
Ni sawa, nitafanya hivyo. Ni sawa daktari, kwa hilo usitie shaka, nitalishughulikia. Ningetaka kukuofa coffee, tea. Ni gani ambao uta prefer?
I think coffee can yeah.
Coffee will do good, eh? Sawa sawa, right away. Give me a minute, eh? Maana unajua sijakukaribisha kwa hiyo ofisi yangu vizuri.
Nimeshukuru sana na nimefurahi pia kwa kunisikiliza. That's why nakupenda sana kwa kazi yako nzuri.
Karibu sana. Nashukuru pia.
Sasa ndugu yangu ana move, nimekushukuru sana
Yeah. Hata mimi nafurahi
sana kwa kuniletea Ana sana.
haswa.
Hata hii siku ya leo kwangu sijui nitaiona vipi kiukweli.
Kweli.
Yaani ni kama ndoto, ni kama ndoto tu, kwa sababu mimi mwenyewe nilishapoteza matumaini kitambo ya huyu mtoto.
Kweli. Wajua hii kazi yangu mpaka nizunguke nipite pite. Sasa katika ile kupita pita nimefika sehemu zingine zinaitwa kambe madukani. Sasa pale pale nikaona kuna msichana anasikitisha sana, kama ambaye anatafuta sehemu ambayo haijui. Sasa aliponielezea kwa makini nikaelewa kwamba kumbe ni mtoto wako. Sasa mimi nikasema basi pale anapoishi kama ni mtoto wako, si mimi ndio nilikupatia hii sehemu. Sasa nikamwambia pale mimi ndio nilimpatia hiyo nyumba na mimi ndio mwenye pale, kwa hivyo nitakupeleka. Msichana akasema basi nipeleke, maana huyo ni babangu. Sasa mimi nikafanya bidii, nikaa sasa nimlete. Ndio nimemleta mpaka ndio nimefika naye. Kwa hivyo hata mimi nashukuru, maana amenielezea kwa kina kwamba ameondoka siku nyingi sana.
Kweli tena nyingi sana sana, hata nilikuwa nimeshapoteza matumaini kabisa.
Okay.
Kabisa.
Sasa Bwana Jobu, kale kampango kangu wewe naona bado umesahau.
Kusema la kweli ana move, sijasahau, lakini hapa karibuni kidogo nilikuwa na mambo fulani hivi kidogo alikuwa amenishika, lakini hata hivyo tusikate tamaa, kwa sababu huyu mgeni amekuja tayari, hatuwezi kuwa hatujui amejibeba vipi, pengine amejibeba vizuri.
Ndio, nakuelewa. Nakuelewa. Lakini Bwana Jobu, haya mambo hayataisha. Manake ni kitambo. Na mimi wajua kale kampango, na mimi nina shida na mimi.
Lakini sasa tusifikie huko, tutakuwa tunafikiriana vibaya. Ndio nimekuambia nilikuwa na matatizo na huyu mgeni amekuja, tuangalie pengine amejibeba vizuri pia ana move. Angalau kama itakuwa ni hivyo na
Mimi naona nitachukua hatua zingine.
sasa hapo ana move, utakuwa umeenda mbali.
Muda umeenda sana bwana. Mapeni na nini hayahitaji bwana.
Ni kweli, ni kweli, ni kipindi, ni kipindi.
Mapeni hayataka bwana.
Kuelewa.
Sasa mimi kwa vile nilikuwa na appointment pahali, wacha mimi niondoke, lakini fikiria hayo mambo. Hayo mambo yafikirie sana.
Sawa.
Sipendi hayo mambo.
Sparrow.
Ah, tusichezeane kazi tafadhali.
Nisikize. Najua Sparrow, naelewa.
Sasa tulikuwa tumeelewana nini? Wafikiri sina, ngoja, niko na record zako. Wewe unafanya nini?
Sparrow bwana.
Mimi naenda na vitu, naenda na evidence na vitu.
Wanivamia kweli ndugu yangu. Sparrow. Umeniandikia makaratasi gani?
Tulikuwa tudai na balance ya pesa ngapi? Wajua?
Sikize. Tulikubaliana nikakwambia nikipata nitakuona chochote ndugu yangu.
Ukipata toka lini basi? Yani ukipata wewe, ukipata na upati.
Nikuulize ndugu yangu, si wajua kabisa mimi sina kazi, nafanya kubangaiza bangaiza msokoni na piga piga.
Oho, wewe una kazi lakini unajua kutembea na watoto wadogo.
Eh? Sijaajiriwa bwana.
Si ndio nakwambia wewe una kazi.
Eh?
Watu ambao hawana kazi watembea na watoto wadogo, wachukua sheria mkononi. Sawa?
Ngoja nikuulize swali. Mimi naomba nikuulize swali bwana Sparrow. Hivi kwani kuikosea sheria ni uzembe wa kutokuijua?
Haya, nenda.
Ah, Sparrow.
Hata jaji pia mwambie hivyo hivyo.
Sparrow, wewe.
Sawa? Vile umenijibu pia jaji mwambie hivyo hivyo.
Ah, Sparrow.
Hebu mwa usinikumbatie mwanzo. Kaa mbali. Nini wewe? Wewe tunachezeana na kazi vipi wewe? Wafikiri mimi hakuna kitu kibaya Morgan kama kujipa kazi wewe mwenyewe uchunguze upate, ni kama vile mwanahabari.
Sasa sikiza. Nipe ta.
Alafu uje uanze kuniletea nini? Inaniuma sana. Afadhali hata ungekuwa umenipa wewe kazi nichunguze usinilipe.
Lakini nisikize.
Kama vile wale wengine wananifanya, lakini nijipe kazi mwenyewe alafu nidhulumu.
Wanijua Sparrow, tunajuana toka kitambo bwana. Si nilikwambia pale tukakubaliana tukamaliza.
We usinichezee.
Ah, sikiza Sparrow. Hii tuimalize. Issue tuimalize.
Niwekee.
Sawa, tuimalize.
Niwekee kabisa, niwekee. Wewe vipi wewe?
Sparrow bwana wanibana.
Tusichezeane kazi bwana.
Toa nyumbani wewe bwana. Toa vipi wewe?
Ama una
Wacha mimi nikufanyie, lakini bro sometime uangalie wewe.
hesabu pesa huku nawe. Mambo mengi ya nini? Vitu vingine tunaongea tunaelewana tu simple.
Lakini sometimes Sparrow bwana
Sasa tungefikishana kule kama ungekuwa umefanya mambo kama hayo bwana.
wanifuata vibaya sana.
Pia wewe nawe, pia nawe.
Mwenyewe nenda zangu dukani bro, basi wanibana.
Usinifanyie hivyo nawe. Kuna vitu vingine vinaumiza nawe.
Kuna leo na kesho Sparrow bwana. Umeona hii ngoma?
Hizo ngapi? Sababu fresh hii.
Mbili hizo. Hizi ni tatu nakuachia.
Hebu ni confirm mwenyewe.
Hizo ni tatu nakuachia.
Jamani, jamani, mambo ndo haya haya.
Na mimi nakwambia Sparrow.
Usinyote wote vidole wewe.
Sawa.
Usifanye nikalepuka mimi.
Si nishakupa pesa bwana, mbona nigeukia tena?
Bado tenga.
Ah, Sparrow. Haya mambo tuyamalize.
Bado tenga.
Siko vizuri hiki.
Haya mambo tumia shusha kidogo, tumia maliza kidogo, lakini hajaisha kabisa. Na hii ndio mission yangu ya mwisho hii.
Unajua nyewe mnanishangaza.
Baadaye nifuate unimalizie hilo tenga.
Sparrow, na mimi nitakufuata nyumbani.
Nakwambia hii ndio mission yangu ya mwisho, sitaki unikosea kabisa.
Leo ndo nimekujua Sparrow wewe. Yaani tukimaliza waanza tena, tukimaliza waanza tena. Kumbe Sparrow bwana uko hivi.
Na hasira mbaya, maana huwa nikasirika na fura hivi kama Hulk.
Basi yaisha. Lakini mimi nakwambia kabisa, ipo siku atakukuta wewe.
Nageuka green.
Ipo siku wewe.
Nikikasirika nageuka green. Na fura kama Hulk vile.
Mimi nakwambia Sparrow wewe, ipo siku atakupata ndugu yangu wewe.
Nenda bwana.
Leo ni mimi na kesho atakukuta wewe.
Sawa, nenda.
Na mimi nakutuma kabisa, ukisikia mahali kuna mashindano nenda ukapate mashindano, utapata tuzo wewe. Nimebainisha wewe una ndugu madamu kabisa na chimpanzee. Kumbe una roho mbaya kweli wewe.
Alafu sikiza wewe, sikiza wewe.
Ah.
Mwanzo mimi huwa niudhi sana hilo tamba lako kama paka.
Na nini bwana? Ah, enda zako bwana. Mimi
Tenga lije, elfu ije.
naweza tumana na tunatumana, naweza kukosa kuja huko. Tunaweza chafuana wewe mimi. Mimi hayo mambo siyapendi Sparrow bwana. Mambo gani? Nimemaliza pesa zangu jamaa. Sasa nitaenda nini dukani? Nitamwambiaje huyo madamu?
Ndio maana imenilazimu basi tuweze kuyafuatilia haya maneno kidogo, maana nimekutana na Sparrow jana na akanieleza ni kweli kabisa kwamba Pastor Job anacheza kamare. Sasa sijui kama utatuambiaje.
Ah? Hati wasemaje?
Ndio huyu.
Bwana Jobu, si wewe ni mchungaji? Haya mambo yanayozungumzwa si unayasikia? Ni kweli?
Unajua kuna wakati saa nyingine hutokea mtu akapitia mambo mengi sana, lakini huwa si kwa kupenda kwake. Hayo mambo ndio humlazimisha.
Lakini ni kweli.
Na unajua mwanamume huwa anapitia mambo mengi sana na anaweza kufanya chochote kile ili mradi tu watoto wake wapate riziki. Mimi kwa kipindi hichi, kusema la kweli, Ndugu zanguni, niko na matatizo mengi mengi sana, na hata hiyo kamari inayozungumziwa mimi sijawahi kushinda mimi kabisa katika hiyo kamari. Mimi najiona kama mtu wa mikosi tu. Pesa mimi ninayo kwenda kucheza kamare huko yote upotelea huko.
Bwana mchungaji, hata Yesu aliletewa mwanamke akiwa huyo mwanamke alikuwa amezini. Na Yesu alipoletewa yule mwanamke akiwa amezini, yeye alisema, aliwaambia wale wenye walikuwa wamemleta, yule mwenye hajawahi tenda dhambi aanze yeye kumpiga mawe. Kwa hivyo, kwa mapungufu ulio nayo, hakuna mwanadamu ambaye yuko kamili. Sisi sote ni wapungufu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wewe, kulingana na yale yote yenye umepitia, ni kulingana na maisha yalivyo. Mimi binafsi nitachukua jukumu moja tu, ili nione wewe mchungaji hufadhaiki. Nitafanya mpango wa kabiashara, hata japo kwa kulingana na shughuli zako za kihuduma zinakukabili, lakini yule kijana wako hiyo biashara anaweza kuisimamia, na we ukawa kila siku unapata kitu kutoka hapo. Ningeomba kesho asubuhi nije nichukuane na wewe tukaangalie mahali pazuri ambapo tunaona unaweza fanya biashara fulani. Unielezee ni biashara gani yenye tutafanya ama wewe yenye utafanya, ili hali hizi zisiweze kukukumba tena. Na pale mahali utaona labda hali zimekuzidi, basi sisi hatuko mbali, tuko pamoja na wewe na hatuwezi kukuacha peke. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo, kwa hayo machache, mimi naona kama matatizo ni hayo, basi Bwana Yesu hiyo ataondoa. Sawa.
Tashukuru sana.
Sasa Rita, huyo rafiki yangu amerudi, umeamuaje?
Amerudi. Sawa, mi hata nimebadilisha mawazo.
Umebadilisha mawazo aje sasa? Mimi nimeshughulika huo muda wote alafu unaniambia umebadilisha mawazo.
Umeshughulika na nini Angela? Nilikwambia kitambo sana kwamba nitafutie hata kama rafiki yako mwingine. Wewe unang'ang'ana tu na huyo. Huyo ako na shughuli nyingi sana, hata kuwa na muda na mimi. Atakuwa busy tu na kazi zake. Nishakwambia nimebadilisha mawazo. Sitaki kwenda popote na sitaki kutafutiwa mtu.
Inaonekana huyu kakako na babako walifaulu sana kubadilisha mawazo.
Sasa kakangu na babangu wanaingilia wapi hapa? Kama wampenda huyo kakangu niambie.
Ah, basi huyo kakako ana nini?
Mbona mtaja basi? Handsome boy inaonekana wampenda, nikufanyia mpango rafiki yangu.
Ah, hata sina haja.
Niambie Angela naye kama wampenda.
Sina haja, sina haja. Mimi najisikia kukusaidia wajisikia.
Kwa taarifa yako, sitaki tena msaada wako.
He, kumbuka kuna leo na kesho dada.
Kwa hiyo
Usidharau nazi, maembe ni ya msimu.
vishindo vya bahari havitingishi nyumba. Takuorganizia kakangu eh? Hakuna mbabaikia. We? Ati besi yangu amerudi, besi yako atanipeleka wapi? Atakuwa busy tu na kazi zake saa zote. Mimi nikikaa hapo nyumbani kama mbe mafiga. Shauri yake.
Unajua Shen, nataka kukurudishia shukurani kwa kunisaidia sana.
Vipi tena?
Unajua sikutarajia kabisa kama ungeweza kunifichia siri mimi. Kabisa Chen. Niliona labda huyu mama mkikutana kimazungumzo unaweza kuropoka hizi tabia zangu. Lakini nimekushukuru sana. Nimejua kweli wewe Chen ni rafiki wa dhati. Unaona sasa hapa nyumbani imebakia ni lawama tu. Lakini Chen nataka ukumbuke mwanamume anaweza kufanya chochote kile. Chochote kile ili aweze kunufaisha jamii yake.
Ni kweli.
Kwa sababu mimi nilishapoteza huko, ndio nataka kujaribu sasa niweke haya mambo sawa. Umenielewa? Si kupenda kwangu, ni mambo yananilazimu.
Nimekuelewa.
Nafikiri umenielewa vizuri sana.
Nimekuelewa kabisa. Sasa
Ndio sababu ya mimi kufanya hivi.
ndugu yangu Job, wewe ni mtumishi wa Mungu, na yale yote yaliyotendeka, yaliyosemwa, nataka uweke mawazo yako yote mbele za Mwenyezi Mungu. Kwa Mungu hautolala njaa, hautoteseka, lakini cha msingi mawazo yako yote yaliyotendeka achana nayo, lakini mawazo yako yote yaelekeze mbele za Mwenyezi Mungu. Familia yako itarudi sawa na kila kitu kitakuwa sawa. Mimi sikuachi kwa vyovyote vile, tumetoka mbali sana.
Kweli.
Nilisikia uchungu, lakini sasa hayo yote hata mimi nimesema yaishe, maana kupotea njia ndio kujua njia. Umeelewa? Na sio kwamba kwa vile ulikuwa umepotoka kidogo nikuondokee nikuache ukiwa peke yako. Bado ninaamini kwamba tukizidi kumtegemea Mwenyezi Mungu, mimi na wewe, safari yetu itakuwa sawa. Sasa mtumishi, nataka kwenda sokoni, kuna kazi fulani nataka kufanya pale, alafu ndio tuonane hiyo kesho.
Sawa, ni vyema Chen. Sawa.
Sawa sawa.
Tashukuru bwana.
Haya.
Wacha na mimi ingia hapo ndani nifanye maandalizi ya kazi ya kesho huko kanisani ya.
Okay. Ni sawa sawa. Okay.
Ukirudi utanisalimia huko bwana. Sasa
Naam baba.
mjomba wako alikuwa amenipa ujumbe.
Ndio.
Amesema kuwa kazi imepatikana.
Mhm.
Na yeye amesema hiyo kazi vile ameiona itakufaa wewe. Kwa hivyo ujue wewe uko safarini. Alafu mwanangu Rogers, nilikuwa nataka nikuambie kitu kimoja, na katika maisha yako nitapenda uishi hivyo.
Naam.
Mwanamume huwa hachagui kazi,
Ni kweli baba unavyosema.
kwa sababu wewe ndio mzazi wa kesho. Umeelewa?
Ndio, nakuelewa baba.
Hata kazi kama ina pato dogo, ujifunze kufanya kazi hizo. Umeelewa?
Ndio.
Kwa sababu kesho unaondoka, na mimi ningependa safari yako iwe nzuri Mimi niko radhi kabisa. Tena ni radhi. Kitu nitakachokukupa kikubwa zaidi mwanangu Rogers ni baraka zangu. Sitataka kabisa mwanangu urudie yale mambo niliyoyafanya mimi kabisa. Nataka ukatengeneze msingi bora. Ni sawa mwanangu?
Sawa baba, mimi nimekusikia vizuri kabisa.
Mimi nitakuhasa mwanangu. Hebu ondoa hichi kibao. Kiweke huko.
Hivyo.
Kaa hapa chini. Nyoosha miguu yako. Wekelee mikono yako hivi. Mimi mwanangu
Ndio baba.
nakuachia baraka zangu zote. Kule utakako kwenda mambo yako yote yatakuwa sawa. Mikosi yote mwanangu itakupitia na mbali. Na pesa ukishika mwanangu zitakaa na utazifanyia kile unachotaka. Utakuwa na mipango mizuri nayo. Osha uso wako mwanangu. Ee Mungu wangu, kwa kuwa safari zote zinapangwa na wewe, baraka zote zinatoka kwako. Huyu mwanangu Rogers nimekukabidhi wewe kule anakokwenda na kila. Sasa mama, mimi nilikuwa naendelea tu na miradi yangu hapa pole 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 pole. Sasa huu ni mjengo nilikuwa naendelea nao. Sababu ya hao kuku kulala huko ndani ni huu mjengo umesimama. Kwa sababu kidogo niliishiwa na mapeni. Ndio maana ukaona umesimama hivi. Alafu nilikuwa nakuuliza hivi mama. Sasa sijui kama waweza kuwa uko vipi mama. Kiupande wa mapeni kidogo, kama pengine unaweza kunifaa niendeleze na huu mjengo. Alafu kuna huyu mzee amekuleta huyu. Unajua yeye ndo ananiuzia hii nyumba. Yeye pia naye anadai. Sasa kama utakuwa uko sawa kidogo itakuwa vizuri sana. Angalau utakuwa unanisukuma sukuma kidogo.
Sasa baba, mwanao nimefika.
Najua kabisa, anafahamu mwanangu.
Unaniona sasa niko hapa. Mambo yote yatakuwa sawa, kila kitu kitarudi sawa.
Shukuru. Tashukuru sana mwanangu.
Sasa sijui ulikuwa wahitaji kama kiwango gani hivi.
Sasa mimi kwa sababu ya hapa kwa hiyo gharama iliyobakia hapa ni kama shilingi kama 2000. Lakini kuna huyo mzee. Huyo mzee deni lake ndo bado liko juu. Sasa kama tuweza kupata zaidi, angalau niweze kumsukuma kama na 5,000 hivi, itakuwa vizuri. Sijui nguvu yako iko vipi, lakini kama nikipata hizo saba sasa, maanake ni saba hizo, hapa ni 2, alafu na zile 5 zake. Sasa sijui kama wasemaje.
Kidogo tu kitambo ifike jioni. Takuwa nimeangalia kila kitu.
Nitashukuru sana mama. Tena nitashukuru sana mama.
Karibu baba, karibu. Si nimefika mimi mwanao.
Kabisa nimekubali.
Kila kitu kitakuwa sawa.
Ana, ungejua furaha ndio nao mwanangu.
Sijali baba, nipo.
Ha? Mungu.
Nikuja kuokoa mimi.
Na Mungu amekuleta kama akijua. Hichi ni kipindi kigumu kwangu sana, nitakuelezea mengi. Nitakwambia tu polepole taratibu. Ni kipindi kigumu sana hichi mwanangu.
Usijali baba.
Sana. Tena sana. Sasa mama, hebu twende hivi kidogo huko nyuma. Kuna kitu nataka kukuonesha bana. Taratibu tu polepole. Nataka nikuoneshe vitu fulani.
Job, hapa patachimbika hapa. Hapa patachimbika. Sasa imekuwaje mjomba mimi yaniletea mimi mwanamke? Mimi nilikuwa nimemwambia si mimi
Tena kuletea nini?
tena huyo mwanamke mwenyewe hivyo alivyoniletea. Yaani mambo mengine hata watu wakiniona watanidharau. Mtu gani yule? Mtu gani yaniletea yule? Mtu gani yaniletea?
Yaani amefikia kufanya uamuzi huo.
Tena mimi nishamuelezea na nikamuelezea kiundani kabisa, mimi siko tayari. Eh? Yajitafutia shida pale. Job, nakwambia jitafutia shida pale mahali.
Lakini mwisho wa siku Jackson, yule ni mjombako.
Mjomba kitu gani? Mjomba kitu gani? Inapofikia hapo hakuna tena ya mjomba wala cha nini. Eh? Job, sikiza, mimi nakuaminia bwana. Hebu tumbukia katika hili wimbi uende ukasuluhisha mambo. Mimi mjomba amenifika kooni. Amenisinya yule. Kama ingekuwa ni mate, ingekuwa nishamtema kitambo. Ah.
Inauma. Inauma. Lakini sasa wacha mimi nitajitahidi vile nitakavyoweza. Mimi nitakwenda niongee naye kwa sababu yule ni mtu mzima Jackson.
Basi utu uzima wake waharibika. Yule kama kimumunye. Eh? Yuharibikia uzeeni. Hata lazimishaje mimi kuniletea mtu tena anichagulie? Ah.
Hapo kweli. Kwa hapo amekosa. Amefanya makosa sana manake sasa kimimi vile naonelea mngekaa mkashauriana kwanza, na kitambo aje afikie uamuzi wa kumleta iwe wewe mwenyewe pia umefanya maamuzi yako. Sasa mimi nitaenda kuongea naye Jackson. Sisi watu wazima wawili tutakaa, tutaongea, na najua hakuna jambo lolote litakaloharibika. Kwa sababu unajua yeye sahihi anachukulia kama ndiyo sababu, ushanielewa, ya kukuharakisha wewe. Sasa unajua tangia hapo yeye alikuwa hakupendezwa na haya mambo yako.
Lakini Job, sikiza, mimi si mtoto wa kunifanyia mambo kama hayo.
Nitaongea naye.
Uamuzi ni lazima nifanye mwenyewe na nipende mwenyewe kutoka kwa roho yangu. Haizi nibeba namna hiyo tu, kunizalilisha namna hiyo.
Kweli.
Eh?
Lakini sasa Jackson, usifanye hasira kwa saizi. We ni utulie kwanza mpaka mimi nitakapokwenda pale. Alafu mimi nitakuletea majibu kamili ni kwa nini aliamua kufanya hivyo. Hakuna jambo ambalo linakosa suluhu Jackson, hakuna. Hakuna. Waswahili huwa wanasema siku zote mjomba ni mama. Kwa hivyo kivyovyote hivyo usimfanyie hasira. Usimfanyie hasira mjomba wako kabisa. Utapata suluhu.
Oh, dunia oh, ngelikuwa gari ningesimama nishuke. Dunia oh, minahisi kama ishanipiga mateke. Moyo kila wakati, japo kuna vingi vigingi, muda mwingine nadhurika nafsi, kwani ya walimwengu ni mengi. Kama kupata na kukosa yote ni majaliwa, ah. Hichi kidogo nilicho nacho ndicho nilichojaliwa, ah. Nikosacho yote ni majaliwa, nipatacho yote ni majaliwa,